Shehe,
Shehe.
Kama umeshindwa kumbakisha Nabi, ukianza kuota kuhusiana na PITSO MOSIMANE, wewe unatuongopea, wewe ni muongo.
Bwana Jambia, tumeshuhudia tukio kubwa, umelizungumza uzuri sana, lakini ukiwe ni mchambuzi wa mchezo wa soka na tunakusikia mara kede kede ukizungumza namna ambavyo tunahitaji kuwa na mapinduzi makubwa kwenye nyanja zote za mchezo wa soka. Tunaona sasa kuna maneno yanazungumzwa, kocha mkuu wa klabu ya Yanga hayuko tena Nasreddine Nabi, na katika hali ya kushtusha wanatajwa watu wengi pia wanaweza kumfuata kwa klabu ya daraja klabu ya Yanga kufikia mafanikio makubwa, alafu ghafla bin vup unapoteza wachezaji wengi wanaotajwa na unampoteza kocha mkuu. Ipi ni athari hasi kwa klabu ya Yanga?
Athari ni kubwa kwa sababu mimi I believe kwenye consistency ya technical bench. Sawa. Ukiangalia tofauti ya Simba, ukiangalia tofauti kati ya Simba na Young Africans kwenye hii misimu miwili ni kwa sababu Young Africans wao wamemanage kubaki na benchi la ufundi kwa kipindi cha miaka 2.5. Ndio maana unaona haya mafanikio ambayo Young Africans wako nayo. Simba wamekuwa na utaratibu wa kubadilisha makocha kila mara, umeelewa? So unaona Young Africans na wenyewe sasa wameingia kwenye hiyo transition au wameingia kwenye huo mkumbo. So itakuwa na challenge kubwa sana kwao, kwa sababu katika timu ambayo unategemea kwamba tayari imeshakaa kwenye stability ya kuwa na kikosi chenye uhakika, lakini pia kuwa na technical bench yenye uhakika. So sijajua wao viongozi watakuwa wamejiandaa kiasi gani kujibu maswali mengi ambayo yatatokana na hizi changamoto ambazo zinatokea kwa maana ya kuondoka Nabi, lakini pia unategemea baadhi ya wachezaji, yes, wataondoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Ninasema
Yeah.
na ukiangalia mtu mwenye magoli kama Fiston Mayele ana goli 17 za ligi, goli 7 za shirikisho, lakini anazo goli kadhaa alizofunga kwenye mashindano ya Champions League kwenye hatua za awali. Like, ukipoteza mchezaji ambaye ana takriban magoli 50 kwenye misimu miwili kwa klabu ya daraja la Yanga ambayo inajinasibu sasa inataka kwenda kwenye ushindani wa Afrika, unaiona Yanga wapi sasa? Inampoteza Nabi, lakini inampoteza mchezaji mwenye magoli takriban 50 ndani ya misimu miwili tu.
Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, na Young Africans wanapaswa kuwa makini sana. Wanapaswa kuwa makini sana kwa sababu kama wasipokuwa makini kwenye kufanya replacement next season watakuwa Champions League. Sasa imagine umefika fainali ya kombe la shirikisho alafu kwenye Champions League ushindwe kufika hata kuvuka hata hatua ya makundi.
Itakuwa mbaya.
Yani itakuwa ni kitu cha hovyo sana. Umeelewa? So Young Africans na viongozi kwa ujumla wanajua challenge ambayo iko mbele yao. Kitu kizuri kwao ni kwamba of course viongozi wao wako pale pale, kwa sababu unajua sometimes tukizungumzia haya mafanikio ya timu huwezi kuzungumza tu benchi la ufundi, huwezi kuzungumza tu wachezaji, lazima pia unazungumza na management. Yani hizi idara tatu zinapaswa kufanya kazi kwa 100% ili klabu ipate matokeo ambayo inategemea. Sawa, management iwe proper, technical bench iwe proper, lakini pia wachezaji wawe wa kiwango kikubwa. Umeelewa? So benchi la ufundi linavurugika, kwenye eneo la wachezaji linavurugika, lakini eneo la uongozi liko pale pale. Umeelewa? Hiyo ndio hope pekee ambayo ya mashabiki wa Yanga wako nayo, kwamba viongozi ambao wameleta Nabi, wameleta kina Mayele wanaweza kufanya kitu kile kile. Umeelewa? Lakini haikuguarantee. Umeelewa? Haikuguarantee na hii unajua inaonyesha kwamba hizi timu bado ni ndogo.
Unamaanisha Simba na Yanga, si ndio?
Yes.
Au timu zetu za ukanda wetu.
Simba, Yanga, umeelewa, bado ni ndogo. Kuna ukubwa ambao sometimes tunazungumza ni ukubwa ambao hauko kwenye uhalisia.
Umeelewa? Manake nilitoa mfano nikasema kwa mfano mafanikio ya Young Africans msimu huu ni kama gorofa la udongo. Umeelewa? Yaani gorofa la udongo ambao ujenzi wake haukupata materials imara, sawa, kiasi kwamba ukitokea mtikisiko kidogo haliwezi kuporomoka. Sio, umeelewa? Kwa sababu imagine mafanikio ya kufika fainali ya kombe la shirikisho. Unategemea baada haya mafanikio hii timu ivutie, yani wachezaji na technical bench wavutiwe kubaki kwenye hii project, kwa sababu imekuwa ni project yenye mafanikio na inaanza kuvutia sio tu players ambao wako kwenye kikosi, lakini players kutoka nje. Lakini baada ya mafanikio timu inaparanganyika. Umeelewa? Yeah. The same kitu hicho hicho Simba pia walikipitia. Unakumbuka season ambayo walimfunga Ahly hapa, lakini pia waliongoza kundi ambalo yuko Ahly. Sawa? Yeah. Baada tu ya ule msimu Simba akampoteza Luis, wakampoteza na Chama. Umeelewa? So bado ni vilabu havijafikia kwenye ukubwa ule ambao wao wanaozungumza, kwa sababu mafanikio kwa kidogo tu yana athari kubwa sana.
PITSO Mosimane, Micho, Florent Ibenge pamoja na kocha wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast ni majina makubwa yanatajwa. Kwa msuli unaozungumziwa kiuchumi, unaiona Yanga inaweza kupambana kuwaleta makocha daraja au watamleta Nabi mwingine kwenye njia ile ile?
Shehe,
Shehe,
kama umeshindwa kumbakisha Nabi, ukianza kuota kuhusiana na PITSO Mosimane, wewe unatuongopea, wewe ni muongo.
Kwa maana Yanga kimsuli haiwezi kumleta kocha mwenye daraja hilo.
Yaani kama umeshindwa kumbakisha Nabi, alafu unaanza kutuambia una uwezo wa kumpata PITSO Mosimane.
Kwani Yanga ameshindwa kumbakisha Nabi ama Nabi kaona anahitaji changamoto mpya, si ndivyo ilivyotoka ile taarifa kwa umma? Ilikuwa inazungumza kwenye picha hiyo kwamba Nabi anahitaji kwenda kufanya kitu kingine kwenye eneo lingine kupata changamoto mpya, ama wameshindwa kumbakisha kiuchumi, au mimi ndo sioni? Anacheka. Lipi ambalo unaliona wewe mwandamizi?
Shehe, ni issue ya pesa tu.
Financial.
Ni issue ya pesa kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Nabi ni as a coach anaangalia, sawa, kikosi hiki cha Young Africans msimu ujao kinaweza kureplicate ambacho kimekifanya msimu huu au kufika hata nusu.
Nabi sasa
Yes, anaangalia. Usimenielewa?
Diarra kiwezi kufika hata nusu msimu ujao.
Yeye anaangalia, anapima, kwa sababu unajua sometimes inakuwa ni changamoto sana kuimprove timu ambayo imefika mafanikio fulani. Maana kuimprove hii timu lazima ulete better players kuliko ni hawa ambao uko nao. Sawa? Lazima ulete striker ambaye anamzidi Mayele.
Chivaviro anakuja nasikia.
Eh?
Chivaviro anatajwa
Hizo ni stories. Sio?
kwenye chombo cha habari Afrika Kusini, rais Engineer Hersi alisema kuna striker anatoka South Africa kuja Young Africans.
Ndio maana nasema hizo ni stories. Yes, ndio maana nikasema hizo ni stories. So Nabi as a coach anapima hayo yote kwamba hii timu itanipa heshima hii ambayo nimeipata msimu huu, wana hizo resources, umeelewa? Lakini pia hata yeye mwenyewe achievement za kwake, maana yake ni kwamba hata thamani yake imepanda Nabi. Sawa, mezani mnamwekea nini ukilinganisha na demand ambayo iko nje, umeelewa?
Nakuelewa uzuri.
So ni issue ya pesa tu.